Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amejalia kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu kuna wenzetu wengine hivi tunavyoongea basi tayari wanaandaliwa mipango ya mazishi, na kuna wengine hivi sasa wako mahospitalini wanakula wanakunywa kutumia mipira. Sisi kuwa hai si kwa uwezo wetu, bali ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hapana budi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena katika dua mbalimbali na adhkari mbalimbali, na leo tutaiangalia salati al-asri, bi maana dua baada ya salati al-asri. Hii miongoni katika swala zilizokuwa bora bora sana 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 sana, salati al-asri. Na huu muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuapia ndani ya Qur'ani aliposema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mungu ameapa kutokana na muda, ameapa kwa zama za mwisho hizi za Mtume Muhammad, na akasema kwa hakika wanadamu wapo katika hasara isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda yaliyokuwa mazuri. La asri, kuna siri gani katika muda huu wa la asri? Angalia hata katika siku ile ya Ijumaa. Ijumaa kuna lisaa, tunaambiwa saa ambayo mojawapo ukiomba dua basi dua yako huwa hairudi bure. Na zipo kauli mbalimbali zimezungumza. Zipo uliozungumza kwamba muda wenyewe ni ule muda ambao khatibu anasoma hutuba kisha akakaa kikazi kati ya hutuba mbili. Ndio utaona baadhi ya watu katika misikiti muda ule wananyosha mikono juu kwa dua. Na ziko nyakati mbalimbali zimeelezwa, lakini kauli yenye nguvu, kauli ambayo imechukuliwa kwamba hii ndio yenye nguvu sana, ni ule muda kutoka alasiri kwenda muda wa magharibi, ndio muda ambao ndio saatul ijaba pale. Kwa nini muda huu una siri gani ya kutoka alasiri kwenda magharibi? Kuna siri kubwa sana ndani yake katika muda huu, kuna siri kubwa kubwa sana. Sasa leo tunakuja kukuletea dua hii ambayo unasoma katika muda baada ya hii swala al-asri. Faida yake ni nini? Faida yake kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukunjulia riski, lakini ya pili Mwenyezi Mungu anakulipia madeni. Kuna watu leo wanadaiwa sana. Kuna watu leo wanadaiwa mpaka wanatamani wahame nchi, wanatamani wahame mji. Kuna watu leo wanadaiwa mpaka mtu anakimbia kabisa katika mji wake kwa madeni yamemsonga kabisa. Wallahi ladhimu, kama utadumu kila baada ya salati al-asri na ukasoma dua hii kila baada ya salati al-asri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukunjulia riziki yako, utapata riziki kwa wingi, utapata riziki yenye wasa. Lakini kadhalika vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukulipia madeni yako kama utadumu na kusoma dua hii ambayo tunakwenda kuielekeza hapa muda sio mrefu. Wako watu wengi sana wanapenda tuziandike hizi kwa lugha ya Kiswahili hapo chini, na mara kwa mara natumiwa sana message na watu, bwana tuandikie hapo chini, tuandikie hapo chini. Basi inshallah tutakuwa tunafanya hivyo hivi sasa, tutakuwa naziandika hapo chini ili yule ambaye anataka kuziandika basi aweze kuziandika na yeye kwa njia iliyo rahisi. Na mimi bahati nzuri hata ninapozisoma hizi dua huwa nazisoma kwa taratibu sana, neno moja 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 moja, ili yule ambaye anataka kuandika basi aweze naye kuziandika. Kwa hiyo taratibu huu ndio taratibu ambao tutakuwa tunakwenda nao, kuziandika kwa taratibu hapo chini ili mtu aweze kuchukua. Na hizi ndugu yangu, usije ukazidharau wala usije ukazipuuza, ni vitu vya msingi sana kuvishika hivi katika dua, kwa sababu swala yenyewe peke yake ile ni dua. Kwa hiyo ukiswali ndani yake alafu ukaomba na dua kama hiyo, basi inakuwa ni mustajaba sana shehe. Kwa hiyo leo nawapeni hii kama zawadi, kamate na iandike hapo, nitaiandika hapo kwa lugha ya Kiswahili hapo chini, pengine mwingine kuyanasa maneno haya itakuwa ngumu kwake, au hizi herufi mwingine zitamsumbua, basi ninaweza nikaziandika hapo chini ili uweze kuchukua. Na kipindi unaandaa pen na karatasi, labda niwakumbushe wale ambao wanayopenda na wao kuchangia Watoto wale ambao kila siku ya Ijumaa pale msikitini Buguruni, Sheri, Masjid Islamia tunafanya zoezi maalum kwa ajili ya kuchangia chakula cha watoto yatima. Kwa hiyo kuna mwingine pengine bana anapenda kuunga mkono swala hilo, anapenda naye kutia nguvu yake katika hilo, ana uwezo pengine labda kuchangia kilo 5, kilo 10, kilo 2, kilo 2, basi inshallah na yeye anakaribishwa na anaweza akatia kile ambacho yeye anachojua hiki kinafaa katika jambo hilo. Na nambari yetu ya simu ni 0740 50 34 54. 0750 0740 50 34 mwisho 54. Zoezi hili tunaliendesha kila siku ya Ijumaa pale msikitini Masjidi Islamia inshallah. Kwa hiyo kwa wale ambao mko Dar es Salaam hapa Ijumaa ukifika mwenyewe pale ukatoa si mbaya, ila wale ambao wako mikoani wako nje basi wanaweza wakatumia utaratibu huu. Na watu hawa kila siku ya Ijumaa ikifika la asiri huwa tunawafanyia dua yao maalum kwa ajili ya wao kujitoa katika jambo hili. Ndugu yangu, asikwambie mtu, kulea yatima kuna fadhila kubwa sana, kumtunza yatima kuna fadhila kubwa sana. Sikwambii wale ambao wanawasomesha na kuwapa elimu fadhila ngapi ambazo wao wanazipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika dua yetu sasa ya leo kwa ajili ya riziki na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atulize kutulipia madeni yetu. Kuna watu wana vipusa vya madeni shekhe, mpaka wanakimbia katika miji yao. Sasa leo nakuelekeza hii swala al-asri, utaiswali. Baada ya kuswali basi utakuja kuleta dua hii ifuatayo. Haya, tuchukulie tayari umesha swali swala al-asri, tayari umesha swali swala al-asri. Baada ya kuswali kipindi kile unatoa salamu sasa, assalamu alaikum wa rahmatullah kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah kushoto. Pale pale ulipokaa kwenye kikazi chako kile kile ulichokaa kile, yani kabla hujageuka kunyoka kwenda sehemu nyingine, pale pale kwenye tahiyati yako uliokaa, basi kwanza omba dua hii, isikilize kwa makini sana, na nitakusomea taratibu taratibu ili uweze kuyakamata haya maneno. Utaomba hivi, utasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amala mutaqabbala. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amala mutaqabbala. Kana yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallama indama yusallim min salati al-asr. Alikuwa akifanya hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile anatoa salamu baada ya sala ya al-asr. Kwa hiyo utaomba dua hiyo kwanza, alafu pili utasema tena Allahumma urzuqni rizqan wasi'a halalan tayyiba min ghairi qardin wastajaba du'ai min ghairi raddi wa a'udhu bika min alfadihataini walfaqri wadaini. Narudia tena dua hiyo, Allahumma urzuqni rizqan wasi'a halalan tayyiba min ghairi kardin wastajaba du'ai min ghairi raddi wa a'udhu bika min alfadihataini walfaqri wadaini. Allahumma ya razaqu sailin ya rahima almiskin wa ya dha alquwwati almatin wa ya dha alquwwati almatin. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzni walajzi walkasali walbukhli waljubni wa ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Ndugu yangu, hii dua hii siku moja Mtume aliingia msikitini akamkuta sahaba wake mmoja anaitwa Abu Umama. Abu Umama alikuwa amelala, amekaa na mnyonge na mawazo, hana raha. Mtume akamuuliza, kitu gani kinakusonga Abu Umama? Abu Umama akamwambia, wallahi pamoja nimeswali lakini nina mawazo. Kwanza maisha yangu ni magumu, lakini pili nina madeni mengi sana yameniandama. Mtume akamwambia, je, nikufundishe kitu ambacho ukifanya au jambo au neno ambalo ukilisema basi Mwenyezi Mungu atakulipia madeni yako? Akasema, la ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe? Ndio Mtume akamwambia aseme maneno haya, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasari wal bukhli wal jubni wa ghalabati daini wa qahri rijal. Alipoyasema haya maneno, ilipita kama siku mbili siku tatu. Siku hiyo Mtume anaingia anamkuta Abu Umama uso umefurahi, uso umekunjuka. Akamuuliza, kulikoni Abu Umama? Akasema, wallahi ladhim, namshukuru Mwenyezi Mungu, Amenilipia madeni yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu amenikunjulia riziki yangu. Sasa hivi mimi alhamdulillah maisha yangu mazuri, naishi raha mustarehe, baada ya kuelekezwa hii dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kila baada ya salati la asri jitahidi sana kusoma dua hizi ambazo nimekuelekeza, na inshallah Mwenyezi Mungu atakunjua riziki zako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika mahitaji yako. Bi maana kama una madeni Allah atakulipa madeni yako na kadhalika na kadhalika. Yakamate haya yashike, na inshallah nenda kayafanye kazi. Baada ya kusema hayo, kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika darasa lingine lijalo. Na wale ambao wanaangalia darasa zetu, video zetu, lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili waweze kuzipata mada hizi kwa urefu zaidi, kipindi ambacho tutakuja tunapozitoa. Yaani ukisubscribe maana yake kwamba kila darasa likitoka unakuwa mwanzo kupata darasa hilo. Kwa hiyo ndio faida ya kusubscribe. Na vile vile si mbaya ukashare video zetu kwa watu wengine, ili faida hii ikawaendea na watu wengine, itakuwa umefanya sadaka kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.